Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi samiin alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, wa mabada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama mada yangu leo hii inaitwa tihabu zaida. Mada yangu leo hii anwani inaitwa tihabu zaida, yani appendix, au kwa Kiswahili wanaita kidole tumbo. Kwa nini nakuletea hili? Yarhamukumullah, wallahi yapo matatizo mazito ambayo huwakuta baadhi au ndugu zetu katika hali za namna hiyo. Na appendix kwanza tuitambue ikoje. Tunasema appendix ni mashambulizi au ni maradhi yanayotokana na kuugua kwa kidole tumbo katika mwili au katika tumbo la mtu. Kidole tumbo ni eneo ambalo linapatikana kwenye utumbo mkubwa wa mwanadamu katika hali ya namna hiyo, upande wa kulia tena kwa chini huku. Ndio katika hali ya namna hiyo inapatikana. Lakini pia kidole tumbo au appendix ni ugonjwa ambao ni hatari sana sana na unahitaji matibabu kwa haraka sana kabla ya mgonjwa hajaweza kupoteza maisha katika hali ya namna hiyo. Hii ni moja ya taarifi tu ya tatizo hilo la kidole tumbo kwa idhini yake tabaraka wa taala, na nitakupa suluhisho, lakini penda kuelezea sababu zipi zinampelekea mtu kupatwa na tatizo la appendix au tihabu zaida. Lakini pia nitakuelezea al-a'radhi, dalili za kumtambua mtu mwenye tatizo la tihabu zaida au appendix au kidole tumbo katika hali za namna hiyo. Wanazuoni wameenda mbali sana na kusema min almurashahi an yakuna sababa tihabi dudia insidadan fi bitanati zaidati dudia yuadi ila aladawi. Mwanachuoni huyu anasema pamoja na haya yote tunasema kuna uwezekano wa sababu za maumivu ya kupatikana maumivu ya tihabu dudia ya hiyo appendix, kwa sababu ya insidada fi bitanati zaidati dudia, kwa kuweza kupatikana kuziba kwa maeneo kadha ya utumbo wako wewe ndugu yangu, ambao yuadi ila eladawi, kitendo hicho kitapelekea kuleta mashambulizi katika utumbo wako au kuleta maambukizi katika utumbo wako, tena maambukizi yenyewe maambukizi ya bakteria katika utumbo wako. Kisha mwanachuoni akasema tatakatharu albakteria bisurati, kitendo hicho pia kitapelekea kuzaliana kwa bakteria wengi sana katika utumbo wako, mimma yuadi ila tihabi zaidati dudia wa tawarumiha wa imtilaiha bisadidi. Basi kitendo hicho kitapelekea pia maumivu makali ya appendix na kunyonga kwa ile appendix kwenyewe na kuzaliana ndani mwake sadid. Sadidi ni ile usaha, yani ndani ya utumbo kukatengeneza usaha, maana yake kumeshaoza na usaha umepatikana na wadudu wale funza wameanza kupatikana ndani yake. Ona namna gani appendix ilivyo, na wale funza wanatokana na nini? Takuja kuambia kwamba kitu gani kilichopelekea mpaka kuja kuoza, kitu gani kinakuja kupelekea mpaka na wadudu waanze kuzaliana, bakteria funza wale katika hali za namna hiyo. Mwenyezi Mungu anatunusuru. Idha lam tatimu mualijatan ala faur, kama haijaweza kupatikana matibabu kwa haraka kwa mtu huyo, basi yumkinu an tanfajira zaidatu dudia, basi kunaweza kupelekea ile appendix Kidole tumbo kuendelea kuvimba na kujaa na kujaa, usaha ukajaa, wadudu wale funza wakaendelea kujaa ndani ya tumbo lako katika hali ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu akunusuru na Mwenyezi Mungu atufanyie sahali kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na ndio maana nikakuandalia dawa yetu bora kabisa, tena nikaipa jina hilo hilo, inaitwa Appendix. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa ya appendix kwa sababu na tatizo hilo. Hii dawa inaenda kusafisha katika utumbo huo wa eneo hilo na kutoa takataka zote na kuua bakteria wote, funza wote wanaoweza kuleta shida katika utumbo wako na kwenda kuondosha uwezekano wa kuanza kutoka usaha. Maanake kama patakuwa panatoka usaha, maanake sehemu hiyo itakuwa imeshaoza, na kama imeoza, asilia kabla ya kuoza kulikuwa na donda, na kama kulikuwa na donda ndipo pakatoka usaha na hatimaye pakazalika wadudu bakteria katika hali za namna hiyo. Mungu atunusuru. Haya ni maradhi mazito tunayoeleza kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, tunasema hivyo basi, kuna visababishi au kutatokea visababishi vifuatavyo baada ya hapo, kwamba kutatokea minyoo kuingia ndani ya kidole tumbo, lakini pia vitu vya ncha au vitu vya nje ya mwili kunasa. Vitu vya nje ya mwili vinavyoweza kunasa ni kama vile mchanga, mawe, ambavyo edha mtu amepika wali, lakini katika ule wali kuna mawe, lakini mtu akawa amekula. Sasa ile eneo kazi yake ni kunasa vitu ambavyo ni vigumu vigumu, mawe, sijui michanga michanga na nini. Sasa kadiri vinavyozidi kujazana ndipo panapotokea matatizo katika hali ya namna hiyo, na hatimaye panapozidi kujaa kunaweza kukatokea pia kwenda kujaa ndani mwake kinyesi na kuingia ndani yake eneo hilo kunasa, badala kuwa kinatoka kwa kinanasa pale, badala kuwa kinatoka kinanasa pale, hatimaye panakuwa pakubwa namna hiyo. Lakini pia kuvimba kwa tezi za tumbo zinaweza zikawa zinavimba katika hali ya namna hiyo. Jitahidi uje uipate dawa yako inaitwa Appendix, nitakupatia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hizi zilikuwa ni sababu za kuweza kupelekea mtu kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini sasa ni zipi dalili za kuweza kujitambua kwamba wewe nao una tatizo la appendix? Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah, isikilize hii. Min almumkin an tashmula alamat ittihabi zaidati dudia wa a'radihi mayali. Anasema miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakawa ni alama kwako wewe ya kuweza kutokelezewa na maumivu ya appendix au kidole tumbo ni kama hivi ifuatavyo. Yasikilize haya, pengine hayo unalalamika tumbo tumbo, kumbe tatizo ni appendix na kusumbua. Moja ya dalili ni ya hii, shuuru bi alami mufashaa yabda'u fi janibi al-ayman bijuz'i sufli min al-batni. Ni mtu huyu kuanza kuhisi maumivu makali tena ya haraka mto, ya haraka sana, ambayo huanza yabda fi janibil ayman, yanayoanza upande wa kulia, bijuzu isufuli min albatni, ambayo hilo eneo la kulia la tumboni kwako ndipo panapoanzia maumivu ya haraka sana, lakini eneo hilo la tumbo ni la chini, tumbo upande wa chini katika tumbo lako, huku chini, huku upande wa kuliani huku unaanza kupata maumivu makali sana. Ukiona hayo ndugu yangu, fanya haraka sana, hilo ni tatizo kubwa sana, utakuja kuzalisha funza ndani ya tumbo lako. Subhanallah, ndio ile unasikia mtu anaanza kuoza akiwa ni mzima. Mungu atunusuru katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya pili ya kujijua kwamba na wewe una ile tihabu, tunaita ile tihabu zaida au tihabu zaida dudia, yani appendix. Tunasema shuuru bi alami mufajai hawla surat wa ghaliban ma yantaqil ila mintaqati sufuliyati al-ayman min al-batni. Ni mtu huyu kuanza kuhisi maumivu ya haraka mno kujitokeza kwake chini ya kitovu, na mara nyingi haya maumivu kuanzia hapa chini ya kitovu, hapa kwenye kitovu na kushuka chini, yanaanza hapo na kwenda moja kwa moja kuzunguka upande huu wa kuliani. Ukiliona hilo, hilo ni tatizo kubwa sana katika maisha yako. Fanya haraka, niambie tu Sheikh Khamis Suleimani, nahitaji hiyo dawa. Mimi napatikana Dar es Salaam, na kwa wale ambao walioko mikoani basi tunaweza kuwasafirishia huko walipo, na hata wale waliopo nchi za nje huko Arabuni, Asia, bara Amerika, au hata Afrika hii popote pale tunaweza kufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni dawa bora ambayo imethibitishwa na madukturu wa tiba hizi za sunna. Ama dalili nyingine ya kuweza kujitambua kwamba una tatizo la appendix, yani tihabu zaidati dudia, anasema mwanachuoni huyo, anasema shuuru bialami yatafaqamu inda suali au almashi au alqiyami biharakat almufajaa, ni kuanza kuhisi maumivu makali huyu mtu mwenye tatizo la tihabu zaidati dudia, yani mwenye tatizo la appendix, mwenye tatizo la kidole tumbo, anaweza kuanza kuhisi maumivu makali ya haraka sana, edha wakati akipenga kamasi, yani ile, kwa sababu kupenga kamasi kidogo kama kuna kujikamua fulani hivi, ataanza kuhisi maumivu. Au kama ile anapiga chafu anaweza akasikia maumivu, au kama anakohoa anaweza akasikia maumivu katika hali za namna hiyo. Awil mashi, au wakati wa kutembea. Unajua kutembea unakuwa kama unakita chini kidogo, na utumbo huwa haupati utulivu kidogo, unakuwa na harakati fulani. Kwa hiyo hapo pia unaweza kujihisi maumivu katika hali ya namna hiyo. Awil qiyami bi harakati mufajaa, au kama mtu anasimama kwa haraka sana, hii kitu gani hii? Katika hali za namna hii, hizi ni dalili zote za kukutambulisha kwamba una tatizo la appendix au una tatizo la tihabu zaidati dudia au una ile kidole tumbo. Ama dalili nyingine ya kukujulisha kwamba una tatizo hili biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukallah, tunasema al-ghithyani walqai, ni mtu ataanza kupata tatizo la kichefuchefu na kutapika. Hii ni dalili ya kukutambulisha kwamba una tatizo la appendix. Ama dalili nyingine tunasema fuqudanu shihii, utakuwa una hali ya kukosa hamu ya kula. Katika hali za namna hiyo, basi yote haya unaweza kwenda kutibia tatizo hilo la appendix au tihabu zaidati dudia au kidole tumbo kwa kupata dawa yetu hii bora kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na mimi tunapata dalili hizi kwa wanawazuoni na namna gani wao walivyoweza kuyatibia matatizo haya na yakaweza kuondoka. Wengi sana unajua kwamba appendix ni mpaka ufanyiwe operation, basi kumbe ipo dawa ambayo inaweza ikasafisha na takataka zote hizo zikaondoka, mawe mawe yale, mamichanga michanga, wadudu wale, kusafisha tumbo lile na yale mausaha yale, na tumbo likabakia safi na hatimaye ukaweza kupona kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili nyingine ya kuweza kujitambua kwamba una tatizo la appendix, tunasema isabati bihuma munkhafida daraja wallati tatafaqam khilala tatawuru almard. Nasema mara nyingi sana pia mtu huyu atakuwa na dalili ya kupatwa na homa, tena homa ile yenye kupanda kwa kasi sana, na kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo homa yake inavyokuwa inashika kasi. Lakini kitu kingine, dalili nyingine ya kuweza kujitambua kwamba una tatizo la appendix, tunasema al-ishali au al-imsaki, kupatwa na hali ya wasema kuhara au kufungika kwa choo katika hali za namna hiyo. Dalili nyingine ya kuweza kujitambua kwamba una tatizo la tihabu zaidati dudia, yani appendix au kidole tumbo, tunasema intifakhul batni, tumbo lako litakuwa na kawaida ya kujaa gesi. Tumbo lako litakuwa na kawaida ya kujaa gesi. Hiyo ni moja ya kutambulisha kwamba una tatizo la kidole tumbo. Dawa yake ipo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa moyo wangu wote nimeitengeneza nikijua moyo unakiri na akili nakubali kwamba hiki ulichokiweka humu ni sahihi kabisa, ibakie kadari yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, nipende kuishia katika nukta hii, ingawa yapo mengi sana ya kuweza kuyaelezea yanayohusu tihabu zaidati dudia, appendix, kidole tumbo, lakini kwa leo nitaishia hapo na nafikisha haya kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nasema sisi tunapatikana Dar es Salaam, na wewe ulioko mikoani basi tunaweza kukusafirishia kwa usafiri wa aina mbalimbali, almuhimu iweze kufika bila shaka wala bila kupotea kwa mzigo. Na hata wewe ulioko nchi za nje huko huko katika bara letu hili la Afrika, bara Asia, bara Amerika na kwingineko kokote kule, dunia kwa sasa ni kama ipo kiganjani, pia inaweza ikafika vyovyote vile, Wavyo. Kwa hiyo nipe tu oda yako sasa, mimi nakusubiri, niambie tu Sheikh Khamis Suleiman, na mimi nahitaji dawa hiyo ya appendix. Inshallah nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.